Kwa majina naitwa MZEE Machungwa. Tena mimi ni mwana ODM. Mimi nataka kuongea kuhusiana na maneno tumeona kwa vyombo vya habari, hata iko kwa magazeti. Iko mama mmoja, a former MP, Starehe MP, Mheshimiwa Margaret Wanjiru, alikuwa analia hivi majuzi kwa mitandao eti kanisa yake imepomolewa huko Nairobi City Center. Sasa ile kitu sisi tunashangaa na ile maswali tunajiuliza, ama ile Wakenya wanasema, kwa nini huyu mama analia? Kwa maana hiyo shamba si yake. Hiyo shamba imefuatiliwa, imesemekana ya kwamba ni ya Kenya Railway. Na Kenya Railway ni ya kitambo hapa Kenya. Sasa yeye amezaliwa mwaka gani? Amekuja kucomplain ati hiyo shamba ni yake. Sisi tumechunguza, tumeona ya kwamba hiyo shamba alinyakua. Na saa hii serikali inafuata mashamba yake. Hiyo shamba ni ya Kenya Railway. Kwa hivyo Kenya Railway imechukua shamba yake, si ya huyo mama. Na huyo mama, mimi nataka nikuulize swali. Wewe sio ule mama tuliona wakati wa kampeni ukiombea Mheshimiwa Ruto, alafu ukaanza kutukana Papa Raila Amolo Odinga, Agwambo, Jakom, eh? Ukaanza kutukana yeye, ukasema yeye haendi kanisa. Ukasema eti Papa Raila Amolo Odinga yeye kutoka kitambo aendangi kanisa, ati yeye ni mchawi. Sasa mama, ile kitu mimi nataka nikuulize swali kabisa. Ukiangalia Papa Raila Amolo Odinga akuna kanisa ya kunyang'anya Wakenya kweli? Sisi ndio supporter wake. Hatujawahi ongea vitu kama hiyo. Wewe hiyo maneno mama Margaret Wanjiru, mimi nataka nikuulize, hiyo maneno ulitoa wapi? Hiyo maneno tumechunguza, tumeona ya kwamba ulitoa katika kinywa chako. Kwa hivyo hiyo maneno iko kwa roho yako. Eti Papa Raila Amolo Odinga, Agwambo, Jakom, ati Papa Raila Amolo Odinga, ati imagine yeye ni mchawi. Mama Margaret Wanjiru, mimi nataka nikuulize swali lingine. Hiyo kanisa yako kulingana vile mimi mwenyewe nimeangalia hiyo kanisa yake ichapomolewa, kwa sababu hiyo kanisa yako peke yake ndio ya Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha imeenda mbinguni. Ule mlikuwa mnaambia ati si uchawi ni maombi. Sasa hiyo si hiyo maombi imechukua hiyo kanisa yako. Sasa mbona unaanza kulia kwa mitandao ati oh, ati imepomolewa ati nini nini? Kenya Railway imekuja hapa Kenya 1964, si ni 1959. No, 1939. Na wewe huku kuwa umezaliwa. Hiyo shamba mnaweza kuwa yako namna gani? Hiyo shamba ni ya serikali. Wacha Kenya Railway ichukue shamba yake. Na wewe endo ukule kwa mlango ya nyanya yako. Uwache kutulilia kwa mitandao ati oh. Mnaiba masamba ya wenyewe. Sasa hii ukibomolewa wenyewe wakifuata, alafu unaanza ati imagine unaanguka ati unatembea na fimbo. Margaret Wanjiru, wacha nikwambie, hiyo ni kumtukana Mungu. Mimi nakuambia, hiyo ni kumtukana Mungu. Ati unatembea na fimbo. Hey. Hey. Madam, mimi nakuambia mumepata laana kubwa katika humu nchini sana kwa sababu mnadanganya Wakenya. Kitu ingine ya kwanza madam, mimi nikuulize, ni kanisa gani unaona inaweka hema nje ati inahubiria watu nje? Hiyo ndio maana hizi kanisa zingine zinawapita mbali sana. Ona kanisa ya Seventh Day ile masharti iko naye iko sawa. Ona Catholic iko sawa, eh? Ati umeanguka, ati umetembea na fimbo, eh? Unajilani wewe mwenyewe, hiyo fimbo hiyo ndio utatembea naye. Hiyo kanisa usikuje kutuambia ati hiyo kanisa imepomolewa.
Usikuje kutuambia ati hiyo kanisa imebomolewa. Hapana. Hiyo kanisa imeenda mbinguni. Kwa hivyo ile siku na wewe utaenda mbinguni, utaipata huko. Usianze kutudanganya. Mama Margaret Wanjiru nakwambia usianze kutudanganya. Nyinyi ndio mnadharau wa Kenya. Wewe uliuliza kiti hapa Nairobi, eh? Sisi kama wana ODM tukakupea kiti mzuri sana. Tukakupea tikiti ya chama cha ODM, ukapita, ukavuka ng'ambo ile, ukaanza kutukana sisi wana ODM. Ikiwa unatukana Papa Raila Amolo Odinga na sisi tunamheshimu, kwani unafikiria sisi tutakuheshimu? Si tutasema hiyo kanisa hata waisiwacha iende, kwa maana ulitudharau. Eh? Mama Margaret Wanjiru, mimi nataka nikuulize swali. Eh? Mama Margaret Wanjiru, mimi nataka nikuulize swali. Unatangaza waandishi wa habari ati hiyo shamba ni yako. Uliandikiwa, uko na title deed wapi? Unasema hiyo kanisa ni yako. Lakini makosa ulikosea kabisa. Makosa ulikosea. Sisi wana ODM tunakupea tikiti ya chama cha ODM. Eh? Hata tukopea mtoto yako huko Mathare. Mtoto yako anaitwa Kariuki, tukampea tikiti ya ODM akapita. Wakati alipita, huyu kijana naye akafika huko akatugeuka. Na wewe ukageuka sisi. Alafu unaanza kutukana sisi. Imagine ikiwa unatukana Papa Raila Amolo Odinga ni mchawi. Kwa hivyo ni kumaanisha hata sisi watu wa ODM, sisi wana ODM, ati sisi ni wachawi. Madam, mimi nakuambia ulikosa heshima kabisa. Kwa hivyo usituletee mambo yako ya upuzi kutulilia kwa media. Enda kwa mlango ya nyanya yako, enda ukalilie huko. Sisi usikuje kutuambia ati popo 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 popo. Kwani wewe ni bubu? Ati popo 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 sagara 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 sagara. Kwani hiyo ni nini? Hiyo ni nini mama? Mama, mimi nakuuliza hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ile kitu mimi nataka nikwambie Mama Margaret Wanjiru, eh? Mama Margaret Wanjiru, ile kitu mimi nataka nikuambie, eh? Haungetukana Papa Raila Amolo Odinga, my friend. Hapo ulikosea heshima. Ikiwa unamtukana na sisi supporters wake madam, hata ningepita ningepata imepomolewa. Na mimi ningesema ipomolewe. Hauna heshima hata kidogo. Mama Margaret Wanjiru, mimi nataka nikuulize, ni mwanamke mgani unaona kwa Biblia ati anaitwa Bishop Margaret Wanjiru? Ati Bishop si nani? Ni nani unaona? Jina yako iko kwa Biblia? Ati Bishop Margaret Wanjiru? Kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Revelation. Hakuna kitu kama hiyo. Hizo ni vitu zenu mnajipandika. Usianze kutulilia kwa mitandao, eh? Ukae unyamaze, ujue ya kwamba hiyo kanisa yako imeenda mbinguni. Ukitoka hapa na wewe ukienda huko mbinguni utaipata. Kwa hivyo sitaki kuongea maneno mingi. Asanteni sana.